Right, siku hii hapa Jumamosi tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home, nikuletee vichwa hivi vya haya hapa magazeti yetu ambaye amejitokeza siku njema kabisa. Tunawaza mwezi mpya kabisa huu hapa wa kwanza, mwezi wa 10 tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2022. Mpenzi mtazamaji, basi mimi nianze kuletea magazeti yetu haya leo Jumamosi. Tunaanza kimichezo michezo, tunakwambia hapa Zahera atoa siri 7 za Ibenge, apania kuivusha Yanga kibabe. Anakwambia Hilali wakimbilia kwa Mazembe. Anakwambia Kipre sasa ni fresh Azam. EPL ni super weekend. Ligi kuu bara leo Jumamosi ni Namungo pamoja na KMC ni saa 10 jioni. Majaliwa Simba wajanja kimataifa, anakwambia Kumwembe na mpango na mpapaso wa Masau. KMC Namungo kazi ipo, hadisi za msala. Ili gazeti la Mwanaspoti hili hapo anakwambia hivyo. Wamachinga wanakwambia kesi ya Mdee na wenzake 18, Chadema yapigwa kalenda tena. Anakwambia Juma Mkomi, idadi ya mapato sekta ya utalii nchini yaongezeka kwa kasi. Rais Samia anusa ubadhirifu wa fedha za lishe mikoani, amwagiza Waziri Bashungwa kuwachukulia hatua stahiki viongozi waliohusika na ubadhirifu huo, awataka wakuu wa mikoa kuongeza jitihada za kuhamasisha utekelezaji wa shughuli za lishe bora. Pia ameelekeza sekta za kilimo, mifugo, viwanda, afya na biashara kuweka mikakati imara. Askofu Bagonza ataka, anakwambia uchunguzi wahalifu kuuawa na polisi nchini. Anakwambia supu ya pweza, vumbi la Kongo kuathiri vijana. Gazeti hili la Wamachinga ndio linasema hivyo. Na Mwananchi wanakwambia saa 48 chungu uchaguzi wa CCM, Dr. Kitima akemea unafiki wa kisiasa, homa ya panda mkeka wa madc wengi matumbo joto wakihofia mkeka mpya. Rais Samia ateta na wakuu wa mikoa mmoja Ikulu akiwatwisha mzigo na wa kusimamia lishe. 6 wahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mikoa yajipanga dhidi ya Ebola. Hapa nakwambia wabia bomba la mafuta waahidi kutorudi nyuma. Katika gazeti jingine la Habari Leo hili hapo nakwambia Samia au mkali lishe kwa jamii, aonya uchepushaji fedha, awabana watendaji, ataja vumbi la Kongo, supu ya pweza katika uzazi. Mbunge wa zamani atuhumiwa kuuza nyumba ya urithi. Polisi yaua watano majibizano ya risasi. Polisi tume ya tuwe na kauli moja kupinga uhalifu. Ujenzi hospitali ya Apollo Dar es Salaam sasa imeiva. Nipashe wanatupasha kwamba ajuza adaiwa kuuawa na mwanawe mwenye ulemavu. Samia ashtuka vumbi la Kongo. Wanakwambia ataka utafiti tatizo nguvu za kiume au mbogo madc kutofanya kazi kisa. Anakwambia watuhumiwa watano ujambazi wauawa jaribio wizi kiwandani pale. TEC ya onya wa Tanzania kwa unafiki wa kisiasa. Zanzibar sasa yaruhusu ngumi. Mwona gazeti hili hapa la Nipashe. Moja kwa moja tunakamata gazeti la Jamvi la Habari, wanakuambia Rais Samia ataka mabadiliko sera ya lishe, ataka sekta zinazoguswa na utapia mlo kuweka mkakati ya vyakula vya kukamilisha lishe. TAMISEMI yaagizwa kuwachukulia hatua viongozi waliofanya ubadhirifu wa fedha za lishe. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu asema wataendelea kupunguza utapia mlo na ukondefu kwa watoto. Waziri Adolf Mkenda ataka wadhibiti ubora wa wafanisi. Anakwambia pia hapa mlemavu wa macho adaiwa kumuua mama yake mzazi.
Azam wanakwambia yamewakuta pale Mbeya, albamu ya Mario mikononi mwa Aba, Ndondi sasa ruksa Zanzibar. Anakwambia klabu ya Yanga yaendelea kukonga fedha. Gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa nyuma, na tuna gazeti la Nipashe ukurasa wake wa nyuma nakwambia Jesus aeleza sababu ya kuondoka Man United. Kocha Mgunda aifungia kazi Dodoma. Zanzibar sasa kuruhusu ngumi ni baada ya mchezo huo kupigwa marufuku na rais wa mwaka 1964, na sasa baraza la wawakilishi limekubaliana na mchezo huo. Mpenzi mtazamaji, tuko tuna gazeti hili la Jamvi la Habari hapa mbele kabisa kama unamuona Mama Samia hapa katika habari picha anakuambia ataka mabadiliko sera ya lishe. Na tulikuwa tuna Nipashe pia, Rais Samia amepamba katika karibia magazeti yote, anakuambia Samia ashtuka vumbi la Kongo, ataka utafiti katika nguvu za kiume au Mbogo madisi kutofanya kazi. Samia au mkali lishe kwa jamii kama anavyoonekana katika magazeti yote. Homa ya panda mkeka wa madc, Rais Samia huyo. Dr. Kitima akemea hapa unafiki wa kisiasa. Sita wahukumiwa kunyongwa hadi kufa. Na wamachinga pia wanasema Rais Samia anusa ubadhirifu fedha za lishe. Takriban magazeti yote leo ni yamepambwa na Rais Samia, na hili la michezo limepambwa na Zahera, unakwambia atoa siri 7 za Ibenge apania kuivusha Yanga kibabe. Hilal wakimbilia kwa Mazembe, Simba wajanja kimataifa. Kipre sasa ni fresh pale Azam, EPL ni super weekend. Hayo ndio magazeti nilikuwa nimekuandalia leo, mpenzi mtazamaji wa Mpimbwe Home. Usiache kufuatilia chaneli yako hii kuendelea kupata habari zaidi.